Shenzi wewe.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nsipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Suzi, kuna binti alisema ana mazungumzo na mimi, lakini mpaka sasa hajafika.
Unamzungumzia Tina?
Ndio.
Alitaka kukuambia kuwa anasafiri anaenda mkoani na hapa nimetoka kumsindikiza Mbezi.
Ah, kumbe ndio hivyo. Vipi, hajakuambia chochote alichotaka kuzungumza na mimi?
Mimi nahisi alikuwa anataka tu kukuambia kuwa anahitaji kazi hapa.
Kumbe ndio hilo. Okay, basi sawa mwanangu. Basi.
Kwa nini nimpigie wakati sikumlazimisha? Wala sijambaka. Kwa nini nijione mwenye hatia? Hapana. Yale yalikuwa ni maamuzi yake tu. Winnie.
Una shida gani?
Leo ni zamu yako kupika humu ndani.
Hayo mambo ya zamu yameanza lini?
Ndio tunaanza leo. Kwa sababu naona humu ndani kila mtu yuko busy na mambo yake. Ukiacha Sandra, Winnie pamoja na wewe. Humu ndani hakuna mfanyakazi wenu ambaye anaweza akafanyia kila kitu kwa kuwapikia chakula. Tumeelewana? Sasa basi, nyanyua hizo ngwala zako, ingia jikoni upike chakula watu wale.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Na una haki gani ya kutupangia humu ndani?
Sasa hilo swala la mimi ni nani au mimi si nani kwenye hii nyumba, kamuulize Mr. Tano. Yeye ndo atakaye kujibu kuwa mimi ni nani. Sasa basi, ole wako usipike. Utajua mwenyewe utamjibu kitu gani. Sina mengi.
Nilikuwa nimekusahau. Lakini siku zako za kuishi humu ndani zinahesabika.
Bando gani hili mmeunga?
Nini? Kwa nini mnateseka na Chris Bando yupo kwa ajili yenu?
Ni rahisi sana. Hakikisha una line ya Halotel. Unaweka shilingi 11,000 tu na unapata bando GB 10. Na hizo GB utadumu nazo ndani ya miezi 8.
Kwa hiyo sisi tunampataje huyo Chris Bando?
Msijali, ni rahisi kabisa. Mkitaka kumpata Chris Bando, tumieni namba hizi hapa: 07 17 04 80 48.
Emrudia.
07 17 04 80 48.
Au 0785736361.
Ehe, na namba hizo ndo za kumpigia Chris Bando. Lakini kama unataka kulipia bando lenyewe, tumia lipa namba na uhakikishe jina linatoka Christopher Ruoga.
Na baada ya kukamilisha muamala wako, hakikisha unamfuadia message ya muamala katika namba mojawapo za Chris Bando. Chris Bando, bei Kitonga.
Kunoga!
Mke wangu, ninaapa mbele ya ardhi na mbingu, sitokuja kukusaliti tena na sitokuja kumpenda mwanamke yeyote tofauti na wewe, malkia wangu. Yaani nikiwa na maana kwamba wewe ni mwanzo na mwisho. Nakupenda Melissa.
Chukua chakula.
Asante.
Usijali. Semeni. Utaendelea kukaa hapa nyumbani kwangu mpaka lini? Eh? Yaani umekuwa kama sanamu la bisimeni. Tukienda huku, tukirudi, unatuangalia tu. Kukaa kimya sio jibu. Nimekupa hiko chakula sio kwamba nimekusamehe yale yote ulionikosea. La hasha. Ila ni kwamba nimekionea huruma hicho kiumbe chako kilichokuwepo tumboni, kwa sababu ni kiumbe kisichokuwa na hatia. Na haimaanishi kwamba nimekuruhusu kukaa hapa nyumbani kwangu. Nakupa siku chache. Naomba utafute mahali pa kwenda.
Alo King.
Halo mama, unaendeleaje?
Asalama. Samani. Nilikuwa namuulizia Tina, hivi atakuwa amefika huko kweli kwako?
Hapana. Mimi nina muda sana sijawasiliana naye na hatuna ukaribu kihivyo, kwa hiyo sijajua ipo wapi.
Sasa atakuwa wapi? Unajua nimemtafuta kila sehemu sijampata.
Sidhani. Wewe mpe muda tu atarudi. Maana Tina siku hizi anafanya mambo yake kivyake vyake. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Na yule ni mtu mzima sasa.
Labda. Ay, sawa, kwaheri.
Sandra, nimeshasema kama sitakuwa na furaha, basi na wewe utakuwa na furaha. Kama sitampata John na hizi mali, basi nitapoteza kila kitu ili tukose wote. Baadaye naomba tuonane.
Yaani kama wangekuwa wanatoa tunzo ya watu wenye roho mbaya, basi wewe ungepata Suzi. Msichana ni mrembo, una sura nzuri, rangi nzuri, una shepu nzuri, lakini una roho mbaya. Wewe ni namba moja dunia nzima.
Hata na wewe sio mtakatifu, kwa sababu uliamua kumwacha Zumba, kijana ambaye alikuwa tayari kuua, kufanya uhalifu ili apate hela za kukutunza. Malipo yake akawa usaliti. Mimi na wewe tuna tofauti gani?
Ni sawa nilimwacha. Mimi nilimwacha lakini sikumuumiza. Na hiyo ndo tofauti yangu mimi na wewe Suzi. Wewe uko tayari kumwacha mtu na kumuumiza. Na hiyo ndo roho yako mbaya, Suzi. Na kama wahenga wanavyosema, mwisho wa ubaya ni aibu. Sasa msichana, subiri aibu yako.
Basi na wewe ndio utakuwa mfano.
Usinitishe Suzi. Mimi sio mjinga kama Sandra unavyompeleka peleka unamdunda dunda kama mpira. Hii ni chata nyingine. Uking'ata kwa meno, mi nakuja na misumari. Yaani ni ngoma draw. Hapa poi.
Nikusaidie nini mama?
Samahani. Nilikuwa namuulizia Tina. Alisema anakuja huku. Sasa toka jana hajarudi kabisa nyumbani. Sijui nimemkuta. Basi naomba niitie.
Hapana mama yangu, utakuwa umechanganya. Hapa tena hajafika.
Hapana bwana. Alisema anakuja huku kwa Mr. Tano na alisema anakuja kuonana naye. Na mbona alimpigia simu kabisa? Bwana naomba niitie, hebu acha masiara.
Labda nikakutie Suzi, atakuwa anajua alipo.
Hapana. Usijali, usimuite Suzi. Na wala usije kumwambia kabisa kama nilikuja hapa.
Jamani, kwani ana shida gani huyu?